Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa na mtazamaji unayenisikiliza popote pale ulipo, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena kupokea chakula cha uzima. Maneno ya Mungu, maneno ya Mungu. Hiki ni chakula cha kiroho mpendwa, maana kama vile wewe na mimi tunavyokula chakula kuimarisha mwili wetu mpendwa, ni vile vile tunahitaji kula chakula cha kiroho ambacho ni maneno ya Mungu, ambayo ni maneno ya Mungu mpendwa, ili kwamba yatujenge. Lakini tatizo lililopo, lazima wewe na mimi tutambue siku zote kwamba mafundisho ya neno la Mungu ya upotoshaji mengi kama yapo mitandaoni, kama vile walivyo manabii na mitume wa uongo, walivyo ama wahubiri wa uongo, walimu wa uongo wapo wote hawa mitandaoni, na mahubiri haya yote utayakuta mitandaoni. Sasa ni vema wewe na mimi tutambue ni wapi tunapata chakula sahihi cha kiroho, maana ukila chakula ambacho ni kibaya, ambacho hakikuletei afya, utapata utapiamlo wa kiroho mpendo, utaanza kudhoofika. Sasa wewe ni vema ujue chakula unachokula wewe akuletei hali ya utapiamlo, ili kwamba wewe uanze kupata makwashi yako, uanze kupata kipindupindu au kichocho, sijui ni vyote magonjwa ya aina mbalimbali. Sasa mpendwa, lazima ule chakula sahihi. Tunaongea katika hali ya kiroho, sio hali ya kimwili mpendwa. Kwa hiyo nakukaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba mtazamaji na msikilizaji yote anayenisikiliza na anayetazama popote pale alipo, anapoyapokea maneno haya, Mungu aweze kubadilishwa na kubadilika, na aweze Mungu kumfuata Yesu Kristo, na aweze kuwa na hamu na kiu ya kuja na kula na kunywa kwako Yesu Kristo, na aweze kushinda yale yote ambayo amekuwa anashinda nayo katika maisha yake, na ajue kwamba Yesu Kristo alishashinda. Kwa hivyo aweze kuyatumia mamlaka aliyopewa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba neno hili nije kumuumba yote anayenisikiliza, nije kumbadilisha yote anayenisikiliza. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, napinga nguvu na hila za maovu shetani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maneno haya yamfikie msikilizaji na mtazamaji, kupitia kadri ya mapenzi ya Mungu na kupitia kinywa changu na kama vile Mungu anavyotumia niiwe kifaa na chombo, na kinywa hiki Mungu ukitumie wewe kama kifaa na chombo chako katika kumfikia mtazamaji na huyu anayenisikiliza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Apokee mpendwa huyu, apokee katika jina la Yesu Kristo. Maneno haya yawe taa na nguzo kuu katika maisha yake katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Mpendwa, neno la Mungu ninalokuletea katika siku ya leo, kadiri wa Mungu anavyoniongoza, ninasema kwamba kisasi ni cha Mungu. Mpendwa, hapa nataka nikwambie, wengi wetu hapa mbingu tutaikosa kwa kulipa kisasi. Kulipa kisasi, kisasi ni cha Mungu. Na wengi wetu wa Kristo, hasa wa Kristo, wewe unanitazama, wewe unanisikiliza, uko sehemu gani ya dunia? Labda unaweza kuwa au Amerika, unaweza kuwa hapa sehemu yoyote ya dunia mpendwa, katika taifa nilipo, au unaweza kuwa katika nchi za Ulaya, za bara la Ulaya, labda katika nchi za bara la Asia, au katika nchi za bara la Afrika. Mpendwa, ninaongea na wewe popote pale ulipo. Najua mnaoongea Kiswahili ni wengi, na ndio maana Mungu anapenda pia wafikie na injili hii iwafikie. Maana tunaona wapotoshaji, manabii wengi wapotoshaji katika mataifa yanayoongea Kiswahili. Ukiangalia taifa la Kenya, ukiangalia taifa la Tanzania, tunaona manabii wengi wa uongo, na wengi mnadhani wasiongelewe, wasisemwe. Wapendwa, lazima tuseme, maana hao nao ni wapinga Kristo, maana hao ni waovu, hao wanaomwaibisha Kristo, maana wanaoyatangaza ya mtukuzi Yesu Kristo. Maana sisi kama wa Yesu Kristo, sisi kama kanisa la Yesu Kristo, ambapo Yesu Kristo ndio kichwa, lazima tufanye yale yanayomtukuza Yesu Kristo. Lakini hao watu wanaongoza vipofu, viongozi wa vipofu ambao wanaongoza vipofu wenzao, na kwa hiyo ukitamka, ukisema lolote kuwahusu hao, au mnaanza kuwa na mahasira, au mnasema, au msimtamu, msiseme Hayo kuhusu watumishi wa Mungu, labda ni wivu. Na wapendwa, tunajaribu kuokoa roho zenu na nafsi zenu. Hela, pesa na mali, haya ni mavi, ni mavi, na tunaona kama mavi mpendwa. Sasa neno la Mungu linatuambia itakufaidi nini wewe kama utakuwa na utajiri wote wa dunia hii, lakini mwisho wa safari yako ukaukosa ufalme wa mbinguni mpendwa. Na ndio maana sisi hatuenezi injili kutafuta pesa, hatuenezi injili kutafuta utajiri na mali. Na wengi wenu mnaweza kuangalia ukasema, labda wewe ni kwa kuwa hujafanikiwa kwenye maisha, sijui nini wapendwa. Na ndio maana watumishi wengi siku hizi amepotea, na ndio maana watumishi wengi hawakuhubiri injili ya kweli kwamba mtubu dhambi, mwache dhambi. Yaani ukienda unaona makanisa mengine yameanza kuwa na performance za kidunia. Unaona uigizaji wa kidunia huko makanisani, watu wanakuja ni ucheshi ucheshi tu, na nyewe mnakaa chini mnashangilia, mnatoka pale, oh, nimecheka kweli, leo ilikuwa ni furaha. Lakini wanapogusia kutubu dhambi zenu, oh, wote mnanuna, oh, mnakwazika. Sasa injili za kukwaza, za kuwakwaza ni hizi hapa, zinakuja zinachoma, zinachoma katika jina la Yesu Kristo. Tuchome, tubu dhambi zako, oh, katika jina la Yesu Kristo. Maana ninyi walio wengi hamjui ninyi ni wanani. Wamekuwa wa mitume na manabii wa uongo wa siku hizi, na wamewateka kiakili na kisaikolojia, na hamjitambui kweli, na hamjitambui na kilichopo siku hizi. Mnaanza hata kuwapigania hao mitume na manabii. Oh, mnaanza kuwapigania. Oh, wewe unamsema mtume fulani, wewe unajua 1 2 3. Mpendwa, hatujipiganii. Hata wewe ukinisema leo, mimi sitakuja nianze kujieleza. Oh, 1 2 3, hapana. Injili za kwanza kujilinda na kujidefend, hizo zingine tuziache wapendwa, maana Yesu Kristo yeye ashatushindia. Kwa hiyo lazima nikuhubirie injili ya kweli, na injili ya leo inayokujia na neno la leo inayokujia inasema kwamba kisasi mpendwa ni cha Mungu, lakini sisi Wakristo wengi tunalipiza visasi. Oh, tunajiita ni wa Yesu Kristo, tunasema sisi ni waenda mbinguni, lakini maisha yetu ni ya ajabu sana, ni ya ajabu sana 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 wapendwa. Sasa hizo visasi kati yetu wapendwa katika Kristo vinatoka wapi? Oh, tunaona ugomvi katika makanisa. Oh, ukitendewa hili baya, unaenda unaanza kusema sema, unaanza kusengenya sengenya huko, na wewe ukishasikia mwenzako anakusema, na wewe unaanza kusema, yaani mnaenezana taarifa za uongo na ubaya na uzushi. Sasa wapendwa, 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 na wewe ukishaona vile, na ndo pale shetani anaanza kuingia, analeta hii roho, oh, maasira, oh, manini, oh, fitina na nini. Mapendwa, wengine mnakaa na hasira, oh, siku zote unalipiza kisasi. Yani mimi kama nitendea vile, oh, lazima na mimi, yani hapa siwezi hata miaka ipite mingapi, lazima. Na kuna madini, kuna dini zingine wanafundisha lazima mtu akutendea baya ulipe baya, lakini wapendwa, Mungu aliye hai, Baba yetu wa mbinguni tunayemjua kupitia mwana wake Yesu Kristo, hatuambii kwamba tulipize kisasi, anasema tuushinde ubaya kwa wema, wapendwa. Na sasa hao madini anayowafundisha ninyi mnanisikiliza, wewe unanitazama kwamba ulipe baya kwa baya, mpendwa, lazima ujue wewe uko katika ufalme wa shetani. Hizo ni dini za kishetani, hizo ni dini za kishetani. Wewe toka, toka, toka. Na ndio maana mimi nawaambia kila siku, nawaambia kila siku, wapendwa, tubuni dhambi zenu, acheni kuwa wa dini, acheni kuwa wa mitume, acheni kuwa wa nabii, acheni kuwa wachungaji, acheni kuwa waaskofu, acheni kuwa wa Katoliki, acheni kuwa wa Pentekoste, acheni kuwa wa papa, acheni kuwa wa maaskofu, acheni kuwa wa bishop, acheni kuwa wa nani, acheni kuwa wa nani. Wewe unajua, yani orodha inaendelea na kuendelea na kuendelea. Yani mmekuwa wa binadamu na sio wa Yesu Kristo. Sasa mpendwa, ninakuhubiria leo, ninakuletea neno hili, yani wache kuwa mfuasi wa mtu. Kweli ni vema kama umepata sehemu ambapo au kuna media yoyote ambapo unaenda unapokea neno la Mungu na unaona kabisa unazidi kukua kiroho, unakuwa kiroho, una hamu na kiu ya kunasikiliza maneno ya Mungu, ya kusoma Biblia siku zote na wakati wote, kuomba, umeongeza kasi ya kuomba, hapo unajua kwamba unakula chakula sahihi. Lakini kama wewe unaona umekufa kufa tu, umekaa kaa, yani hautambuliki, haujulikani, mpendwa, hapo ndo unajua kwamba unapopokea sehemu yoyote ambapo naenda kujifunza neno la Mungu sio sahihi. Kwa hiyo natakiwa kurekebisha. Kwa hiyo acheni kuwa wa dini wapendwa, tuweni wa Yesu Kristo. Dini haitupeleki sehemu yoyote wapendwa, hata wewe Pentekoste, maana Neno la Mungu linasema unene hata kwa lugha, kama hauna upendo kwako ni bure mpendwa. Maana na ndoa hii kumpendwa, kwamba kama hauna upendo ndio utakuwa na ile roho ya kulipiza kisasi. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba kisasi mpendwa ni cha Mungu. Sasa tuende kusoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Warumi, hapo tutaanza Warumi 12 sura ya 12, tutaanza ule mstari wa 17 ndio tutasoma wapendwa. Anasema hivi, msilipize mtu uovu kwa uovu. Anasema ni neno la Mungu, angalieni yaliyomo, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Wapendwa, tusilipize. Anasema tusilipize hapa. Anasema neno la Mungu wapendwa, tusilipize au tusilipe mtu ovu kwa ovu. Kwa hiyo mpendwa, kama mtu amekutendea ovu, neno la Mungu linakwambia usilipe ovu, wewe lipa wema. Lakini hapa mpendwa, lazima ujue sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Na hapa ndipo shetani anatuteka wengi sana. Oh, Mungu aturehemu, Mungu atuhurumie sana, maana wengi, oh mpendwa, unaweza wengine labda unatanuna uoneshe hali, oh mimi sitamuongelesha, oh ametendea baya, oh sijui sitamsemesha, ataona atambue mimi ni nani. Mpendwa, hiyo ni roho ya shetani. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, roho hiyo itendi itoke, itoke katika jina la Yesu Kristo. Oh, mimi hapa kama ametenda vile, ataona kile nani fulani. Yani hapa lazima tuone ni jino kwa jino. Wapendwa, hiyo ni misemo ya kidunia. Wewe ni mwana wa nuru, wewe ni umeokolewa, umenunuliwa kwa gharama kubwa sana. Alikuja Bwana Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya Yesu, akafa msalabani kwa ajili yako na mimi, kwa ajili yako wewe na mimi, ili kwamba tupate uzima wa milele. Na ndio maana alifufuka ile siku ya tatu, na pale tunapata uzima wa milele. Maana angekufa asifufuke, mpendwa, tusingepata uzima wa milele. Lakini iko yeye, kumbe alishinda kifo na mauti na magonjwa haya, matatizo na shida ulizonazo. Kuja kwa Yesu Kristo, acha kwenda kwa mitume na manabii, kuja kwa Yesu Kristo. Lakini wengi wenu hamjui hili mpendwa, na ndio maana mnatupiza we ovu baya, ovu kwa ovu. Oh, ametendea hivi, nitaenda kwa mganga wa kienyeji aone, nitaenda kwa sangoma, sijui nitaenda kwa nani, aone kama familia yao hawataishi kama mbwa. Oh, lakini mpendwa, nikwambia wewe uliye katika Yesu Kristo, oh, hata kama itenda baya kwa mtu ukaomba msamaha, sikupe msamaha, wewe simama imara kwa Yesu, hata aende wapi. Hakuna mamlaka imshindayo Yesu Kristo, hakuna mamlaka ishindayo nguvu jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika magonjwa yako, katika matatizo yako, oh, iwe nini mpendwa, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kuwa na imani katika Yesu Kristo. Acha kukimbilia mitume na manabii, acha kuwakimbilia hao watu, lakini mkimbilie Yesu Kristo, msogelee, mkaribie, mkaribie, mkaribie Yesu Kristo. Yesu Kristo siku zako mpendwa, ili kwamba yeye ajidhihirishe katika maisha yako mpendwa. Tuache hizi injili potofu za kukimbilia vitambaa, oh, na mafuta ya upako na maji ya upako. Mtu anakuzia maji kama haya, unaona hii ni glasi ya maji. Oh, hii hapa mtu naenda na kuzia, haya ni maji ya upako. Sasa inabidi ulete 20,000 au ulete 200,000, sijui ulete dola ngapi. Mpendwa, huo ni ujinga na upotofu wa kiimani wapendwa. Hakuna vitu vya hivyo. Hata miujiza ya Yesu Kristo hakutumia matope katika kuwaponya watu wote waliokuwa na upofu wa macho. Hakutumia nini wapendwa? Oh, wapendwa, sijui niseme nini. Mimi naona dunia ya leo imeshaisha wapendwa, na kweli neno la Mungu linasema atawaacha mpotee, mpotee nyewe vipofu ambao hamuoni katika hali ya kiroho. Mna macho ya kuona kwa mwili na nyama huu, oh, lakini katika hali ya kiroho hamuoni. Ndio maana mnaenda kama nabii zenu wanaambia, mimi hapa nina uwezo. Wapendwa, washindwa katika jina la Yesu Kristo, washindwa katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ukijitambua mpendwa, wewe unanisikiliza, oh, utaona makubwa yanatokea katika maisha yako sasa. Lakini neno la Mungu hili limekujia leo hii kwa sababu Mungu anaona katika eneo hili la kutoa msamaha, eneo hili la kutolipiza kisasi, ameona ni shida kwako wewe unanitazama, wewe unanisikiliza, na mambo mengine yanayotokea ni mtu nakaa na mambo mengi katika moyo wako, na yale mpendwa, penda usipende, yakikaa kwa muda mrefu yatakuja kutengeneza kidonda katika moyo wako, na ndio utaanza kuona ngoja ni huyu Nitamkomesha huyu, lazima nimkomeshe. Sasa alijifanya yeye anajua, ngoja aone sasa. Yani kumbe unapotendewa baya sahau kabisa. Ngoja tuendelee kusema maneno ya Mungu yanasemaje, maana hapo ndio maana neno la Mungu imetangulia kusema kwamba usilipe baya, usilipe ovu kwa ovu. Mpendwa, kwa uwezo wako hapa hauwezi. Nataka nikwambie siri, kwa uwezo wako wewe hauwezi na mimi siwezi, maana ni sio rahisi, sio. Na hapa nikumbuka, hii ni silaha nzuri ya maovu shetani ya kutukamata sisi tunamwamini Yesu Kristo. Maana pata kuonyesha wewe sasa, yani wewe yule amekutendea vile na wewe umeacha, ona hajasoma, ona hajaenda hata chuo cha Biblia na hana upako zaidi ya wewe, na wewe sasa unaanza kugangamara, unaanza kucharuka, unasema yani hapa lazima tule sahani moja, ni jino kwa jino. Huyu sasa anajifanya ngangari, na mimi sasa ataniona. Na wachungaji unaanza kusema kale kanajifanya kananena kwa lugha sana, ngoja kataona sasa, aone nimemwambia haelewi, nitamkomesha hivi na hivi. Na shetani ni mjanja mpendwa, na hili eneo hili leo wengi wenu mtaikosa mbingu, mtaikosa mbingu mpendwa. Labda ni ndugu yako, ni dada yako mpendwa, aitenda kitu wewe ukakaa nacho moyoni. Samehe, samehe mpendwa. Oh, samehe hata amekutendea nini mpendwa, maana na sisi tukumbuka dhambi zetu, tulitenda dhambi mbaya kipindi hatujampokea Yesu Kristo. Wewe mwenyewe unajitambua na mimi mwenyewe ninajijua mpendwa, tuishi maisha namna gani? Lakini sasa kumbe tumefanyika kuwa viumbe wapya, na tazama ya zamani yameisha na yote yamekuwa mapya. Sasa tumekuwa viumbe wapya katika Yesu Kristo, na ndio maana tunakuletea ujumbe kama huu kwamba utubu dhambi zako mpendwa. Oh, maana Yesu yu aja, yu mlangoni. Oh, amekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa tuendelee kusoma maneno ya Mungu mpendwa. Sasa siri ya kuweza ya kushinda hapa hii roho ya kulipiza uovu kwa uovu ni kwamba endelea kumwambia Mungu kwamba wewe huwezi peke yako, hauwezi, yani hauwezi lolote, na hakuna yeyote anayeweza lolote pasipo Yesu Kristo. Sasa mpendwa, endelea kumwambia Yesu, Yesu yeye mwenyewe atende ndani yako, na ni kupitia Roho wake Mtakatifu aliye ndani yako. Lakini usipomwambia mpendwa, utalipiza kweli kisasi. Wanakusema, unapita huku unasikia maovu, unasikia fulani ndo alikusema, awe sasa roho inaanza kuvimba, nataka na ukafanye vile ulipiza kisasi. Mpendwa, kisasi Mungu anasemaje? Kisasi ni changu. Tusome maneno, tuendelee kusema maneno ya Mungu. Anasema kwamba tuangalie tu yaliyo mema katika macho ya watu na yale maovu wanayotenda, tuwaombee mpendwa, tuwaambie, tuwasihi, tuwaonye, tuwaambie kwamba hayamtukuzi Mungu. Hata kama mtu amekusema bwana, nenda umwambie, mwambie mpendwa, hiyo sio maisha ya kumtukuza Mungu. Sisi ni wa Mungu, usiende na wewe kulipiza kisasi katika njia nyingine. Anasema hivi mstari wa 18, kama yamkini kwa upande wenu, upande wako mpendwa unanisikiliza, anasema ukae katika amani na watu wote wote mpendwa. Oh, kadiri kwa upande wako mpendwa, oh, mkae kwa amani au katika amani na watu wote. Anasema wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa mema. Mpendwa, ni maneno mazuri ya Mungu. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe na libarikiwe. Mpendwa, anasema hapa kabisa, anasema kwamba Bwana ananena, anasema kwamba kisasi ni juu yake. Ni maneno ya Mungu amesema hapa, ametuambia mpendwa. Anasema kabisa, anasema kumbe kuna ghadhabu ya Mungu juu ya wale wanaokutendea uovu, wanaokutendea ubaya mpendwa. Kwa hiyo ndio maana wewe usilipe, wewe unaweza kwenda ukawaambia, ukawashauri, ukawaambia watubu dhambi hizo. Nami ndio nakwambia wewe unatenda maovu, wewe unalipiza hata maovu kwa maovu. Oh, tubu dhambi zako, maana hiyo sio njia ya kimungu. Njia ya kimungu anasema hivi, oh, tuache, maana kisasi ni cha Mungu. Anasema atalipa, anena Bwana. Bwana ananena kwamba atalipa mpendwa. Sasa nilipa amekutendea, unaona ni gumu, mwambie Yesu, mwambie Yesu mpendwa, maana yeye anasema atalipa, maana ghadhabu ipo. Wale watu wasipotubu, wasipokuja mbele zako wakaomba msamaha, oh mpendwa, ghadhabu ipo juu yao.
Neno la Mungu linatuambia na inasema kwamba hao watu wanapotutendea mpendwa maovu, wanapotutendea maovu, neno la Mungu linatuambia kwamba hao watu tuweze, neno la Mungu limetuambia hapa, tufanyeje? Tuweze kuwapalia makaa ya moto kichwani au vichwani mwao hao maadui zetu. Anasema tufanyeje sasa hawa maadui zetu wanapotufanyia ubaya mpendwa? Anasema tuwalipe wema, tuwalipe wema mpendwa, kwamba adui yako akiwa na njaa mpe chakula. Adui yako hana unga siku ya leo, anataka kulala njaa, mpe ale. Adui yako mpendwa amepata na tatizo, kwa kwanza kumsaidia, mpeleke hospitalini. Adui yako anataka pesa, mke wake ni mgonjwa au mume wake, mpe hela, msaidie kama unaweza. Usiseme huyu aliroga, kwa mfano aliroga mtoto wako, usikahesabu hayo mpendwa, maana Mungu anasema hawa kuna ghadhabu yao wasipotubu dhambi zao. Oh, labda alikutukana, oh, labda amekutendea kitu kikakuumiza moyo wako, lakini mpendwa wewe kumbuka kwamba anasema watendee wema mpendwa. Anasema kama na kiu mnyweshe maji, mpe maji anywe mpendwa. Kwa hiyo tutende wema. Anasema usishindwe na uovu, bali ushinde uovu kwa wema mpendwa. Ndio neno la Mungu linatuambia. Sasa wewe neno hili limekujia mpendwa kwa makusudi kabisa, ili kwamba ujue kama kwamba ili eneo nalo la kulipiza kisasi kwa Wakristo wengi makanisani, wachungaji wengi, ndio maana unaona hata wachungaji wengi, mchungaji amefanya hili. Na kushangaza ni kwamba wale maskofu wetu ukifanya kinyume na maana vile wanavyoagiza wewe, wanaona hata wewe umefanya kadiri ya kulingana na neno la Mungu, na kama lakini kama haliendani na matakwa yao mpendwa, utaona ndio wanakulipiza, wanalipa kisasi. Maana unapoona anakufukuza kazi, maana sasa hivi utumishi imekuwa ni kazi, sio huduma ambayo kuitwa na Mungu. Maana kama umeitwa na Mungu hakuna kukufukuza. Kama unafanya kazi huduma ya Mungu yoyote na una hofu kwamba unaweza kuipoteza, hivi vya kuhamishwa hamishwa watu, mara mtaende kule afanye ni wapendwa, hizi ni system utaziona kama ni system za kidunia. Maana katika utumishi wa Mungu, Mungu ndio atakwambia wewe nenda hubiri. Hata wewe mchungaji wa kanisa fulani, yeye atakwambia sasa nakutuma naenda kule kanisani, ataacha mtu mwingine anahudumu, anatumika. Lakini wachungaji kwa kuwa ni wa mishahara, anasema hapa sibanduki, siendi, kama ni kwenda huko. Ndio unaona maskofu anatumatuma, anatoa maamri. Wapendwa, wapendwa, sasa tuwe macho, tuwe macho. Sasa ni muda wa sisi kujua kwamba kisasi ni cha Mungu, na tusilipe uovu kwa uovu, lakini tushinde uovu kwa wema mpendwa. Atujue na wewe ujue, wewe unalipiza kisasi. Maneno ya Mungu yanatuambia kuna ghadhabu ya Mungu ipo, na Mungu ndio anasema hapa atalipa, atalipa mpendwa, atakupa wewe kadiri ya wewe ulivyofanya. Sasa wapendwa, sisi tusimame imara katika Yesu Kristo, na sio kitu rahisi, lakini tukiendelea kuwa katika Yesu Kristo hakuna lisilowezekana. Tukimwambia yeye tusipoweza, yeye anatuwezesha. Kwa hiyo na wewe mpendwa, neno hili limekujia sasa, ondoa yale umeweka moyoni mwako. Muda mrefu mume wako amekwaza, mke wako amekwaza, watoto wako amekwaza, dada yako amekukwaza, mama yako amekukwaza, baba yako alikukwaza, watoto wako alikukwaza, ndugu yako, mjomba wako, shangazi yako, binamu zako, muumini mwenzako, mchungaji wako. Sasa ni mpendwa, sisi tuache haya yote. Unaona kwamba kabisa ilikuwa haiko sahihi, lakini sisi tuache mpendwa. Sasa anasema Mungu ndo atalipa kisasi, ni Mungu, anasema ni yeye peke na sio wewe na mimi. Sasa tusikose mbingu kwa kukaa na mambo haya mioyoni mwetu. Wapendwa, hapa shetani atatukamata kiurahisi sana, na kwambia inahitaji neema kuu ya Mungu na sio vinginevyo. Maana wengi wenu mnajua ilivyo vigumu kusamehe mtu aliyekuumiza, sio kitu rahisi. Lakini tukimwambia Yesu kwamba hatuwezi, hapa mimi nimeshindwa, basi anajua udhaifu wetu, anajua udhaifu wako, na atatenda mpendwa, maana ataona kwamba wewe unamtegemea yeye, haumtegemei wewe kwa usomi wako, kwa elimu yako. Maana wengi mnafanya, mimi nimesomea mambo ya saikolojia, kwa hiyo haya matatizo ya kibinadamu na ya kibinadamu naweza kuikopi nayo. Mpendwa, hauwezi, lazima utalipiza kisasi. Lakini kumbe tunyenyekee mbele za Mungu, tunyenyekee mbele za Yesu Kristo, katika miguu ya Yesu Kristo Nyenyekea wapendwa, maana yeye atatuwezesha pale tusipoweza. Ubarikiwe mpendwa, ubarikiwe. Najua sio rahisi, lakini jua kwamba yeye yupo kwa yale ambayo mimi na wewe hatuwezi, ili kwamba yeye atende, na ndio maana yeye ni mkuu zaidi ya yote, na yeye ni muweza wa yote. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka tena kuwapa ndugu na jamaa, na tukutane tena katika kipindi kijacho katika wakati mwingine. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakubariki sasa na hata milele. Amin.